Ndaisaba, jiandaa Mheshimiwa Kanyasu.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuweza kuchangia azimio la Bunge la kuunga mkono mkataba wa wakala wa kimataifa wa nishati jadidifu. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaendelea na mchango wangu, naomba nichukue angalau sekunde chache kuweza kumshukuru Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye mara baada ya kuteuliwa alifika Ngara na kuzindua miradi ya umeme kwenye vijiji vya Ntanga na Kabulanzwili. Na kwa kweli ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kule Ngara imekuwa na matunda makubwa. Mbali na kuzindua umeme, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu aliwasiliana na Waziri wa Maji Aweso ili aweze kufika Ngara kutatua changamoto ya maji kule Murusagamba. Na kwa kweli naomba Waziri Aweso na Naibu Waziri Mkuu wachukue maua yao, kwa sababu kazi nzuri walioifanya kule Ngara imeleta matunda makubwa na wananchi wa Murusagamba sasa wanapata maji ambayo walikuwa hawana kwa muda mrefu sana. Kwa kweli huyu ndugu yangu Aweso ni mzee wa kutoraza zege. Alivyopokea simu ya Naibu Waziri Mkuu alifika Ngara ndani ya siku mbili. Mheshimiwa Aweso, pokea maua yako. Pokea maua yako. Sisi wabunge tunajua namna unavyotuhudumia na namna unavyohudumia wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nielekeze mchango wangu kwenye eneo hili la mkataba wa IRENA. Mheshimiwa Naibu Spika, nishati jadidifu imeanza kutumika miaka 2000 iliyopita. Wenzetu huko Ulaya, Mheshimiwa Naibu Spika, walianza kuzungusha magurudumu kwenye mito na yale magurudumu yakawa yanazalisha umeme, wakagundua kwamba kumbe maji yanaweza yakazalisha umeme. Wakati huo, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Afrika tulikuwa tunayatumia maji kwa ajili ya shughuli za kawaida, kuoga, kuogelea humo humo kwenye maji, kuyanywa, kufua nguo na kipindi kingine kuendesha mitumbwi kwenye maji. Lakini wenzetu Ulaya miaka 2000 iliyopita walikuwa wameshaendelea na wameshaanza kuyatumia maji kwa ajili ya kuzalisha umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali na kuanza kwao kutumia maji kuzalisha umeme, wenzetu mwaka 1590 waligundua kwamba upepo unaweza ukatumika kuzalishia umeme na wakaanza kuzalisha umeme kwa kutumia upepo. Lakini hawakuishia hapo, mpaka mwaka 1800 wenzetu huko Ulaya waligundua kwamba jua na lenyewe linaweza likatumika kuzalisha umeme na wakaanza kupata umeme kutokana na nguvu ya jua. Mpaka wanakaa kwenye mkutano wa kuligawana bara la Afrika mwaka 1885, wenzetu walikuwa walishapiga hatua, na walipokuja Afrika kuanza kuigawana, wenzetu walikuwa tayari wana hiyo teknolojia ya kuweza kuzalisha umeme kutokana na upepo, maji pamoja na jua. Na sisi wakoloni walivyofika hapa tulibahatika kurithi teknolojia hizo za kuzalisha umeme jadidifu. Mathalan kwa upande wa maji, wote ni mashuhuda kwamba wakoloni ndio ambao wamefika Tanzania na kuanza kujenga mabwawa ya maji ambayo mengine tunayatumia mpaka sasa. Na kwa minadili hiyo Tanzania imepiga hatua kwenye eneo hilo la nishati jadidifu, na mpaka sasa Tanzania inazalisha asilimia 31.5 ya umeme unaotokana na nishati jadidifu kwa maana ya renewable energy. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni sawa na uzalishaji wa megawatt 5704.60. Mheshimiwa Naibu Spika, mataifa ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, baada ya kuona kwamba matumizi ya nishati jadidifu ndio mwelekeo na njia sahihi ya kuepukana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababishwa na matumizi ya nishati zisizojadidifu, wenzetu wakaamua kutengeneza wakala wa nishati wa kimataifa, wakala wa kimataifa wa nishati jadidifu kwa maana ya IRENA. Mwaka 2009, Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu waliunda hiki chombo na Tanzania ikabahatika kusaini mkataba huo mwaka 2009.
Lakini kwa bahati mbaya Watanzania tumeendelea kujivuta kwa miaka 14. Tumekuwa tukishiriki kwenye vikao vya IRENA kama watazamaji tu, kama observer. Na matokeo yake Mheshimiwa Mwenyekiti, na matokeo yake wenzetu wamekuwa wakikutana, wanashare ujuzi, wanafundishana mambo ya nishati jadidifu, wanapeana fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye nishati jadidifu. Sisi Tanzania tukiwa tunashuhudia. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ni sawasawa na kule vijijini, unakwenda kwa majirani unakuta wanachinja ng'ombe, we unatazama watu wanachinja ng'ombe wanagawana minofu, we unaondoka bila kuwa hata na unyoya. Ndicho ambacho Tanzania kwa miaka 14 imekuwa ikikifanya. Tunakwenda kwenye mikutano ya IRENA, sisi tunabaki kuwa observer, wenzetu wanagawana minofu, tunaondoka tunarudi kama tulivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna kipindi wa Tanzania tumejichelewesha ni sasa. Na kama kuna kipindi kama taifa tunatakiwa haraka sana iwezekanavyo turidhie na tujiunge na IRENA ni sasa. Huu ndio mwelekeo sahihi, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wa kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi zinazotokana na matumizi ya nishati chafu. Watanzania ni mashuhuda kwamba maeneo ambayo mvua zilikuwa zinanyesha mwezi wa 8, mwezi wa 9, sasa hivi zinachelewa kunyesha. Watanzania ni mashuhuda kwamba kuna kipindi unaweza ukapanda mbegu, baada ya kupanda mbegu mvua ikanyesha mara moja na baada ya hapo ikapotea. Yote hayo yanatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayoletwa na kutumia nishati zisizojadidifu. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania ni mashahidi kwamba kipindi hiki jua limeongezeka. Kuna kipindi jua linawaka utazania limetumwa, au utafikiria linawaka kwenye kichwa chako peke yako. Unajiuliza hivi hii jua limekuwa namna gani? Lakini yote haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayotokana na matumizi mabaya na matumizi ya nishati zisizojadidifu. Muda sasa umewadia, Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania kuweza kuridhia na kujiunga moja kwa moja, tuwe wanachama, tuanze kushiriki na tufanye maamuzi na tunufaike na fursa kede kede zilizopo kwenye IRENA. Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Ndaisaba, kengele ya pili sharia. Asante kwa mchango mzuri.
asante sana, naunga mkono hoja. Asante.